Unacheza ni kama umetoka Bangu.
CECAFA ilikuwa nzuri kwa team kwa sababu ilitupatia ample time ya preparation. Tulikuwa na the main squad ikaenda ikapata training matches, of which na feel ni very important kwa team kupata mechi za kujaribu before the main tournament. Of course we need to change the mentality because from the beginning of the camp I told them it's not going to be easy to qualify again because every country wants to qualify. So when we have a strong mentality and we are able to fight through the hard circumstances, then it becomes easier for us to win matches. So we are anticipating a very aggressive side, but the girls are prepared mentally. As a team, probably we need to utilize our chances during the match because we always get them. And then also to fight till the very end because football is a game of 90 minutes. So the girls plus the technical bench, we need to push through to make it happen. We have a medical condition for Grace Mumo. She was not able to play CECAFA. She has a chest condition that requires at least 2 weeks rest. So she's been in camp with us getting treatment. She will not be able to travel with us to South Africa, but she will get the necessary treatment. So that's the only concern we have from one of our major squad members. In football, I don't think you can be cautious because in 90 minutes, a lot can happen. Playing away, it's the toughest for most players. So if they can pull through in playing away, not conceding or getting maximum points, I think that is a start for us. To all Kenyans living in South Africa, we urge you to come and support the girls through the ambassador's office. Please come see our girls in Pretoria. They are ready to play football. They are ready to show a good case or to show a good match for that particular time. So please show up and support our girls.
I believe hizo matches za CECAFA zenye tumecheza zimetusaidia sana, at least coach amejua where tuko vibaya na mahali tuko vizuri. Na kwa zoezi pia tumekuwa tukitry kuimplement vitu zote zenye tulikuwa tunafundishwa, so I believe game ya South Africa tutawapea kitu.
Si tumejiandaa tu fiti. Hii ni final third na tumeangalia, tumewatch game zao zenye wamecheza home and away, tumeona place yenye tunaweza work better na place yenye tunaweza jicorrect. Tuna work too hard, tunaomba Mungu au pia wanaomba Mungu, wana work hard pia, wanataka opportunity ya kwenda World Cup, but si tuna work too hard na World Cup tunaenda.
Zoezi imekuwa poa tangu turudi camp. Tuko na hiyo psyche, tunataka kwenda World Cup. Kila mchezaji anajituma. Tunapea coaches kwa hizo vitu wanatupea grao. Tunataka tuaprovie ndo waone kweli kitu walikuwa wanatupea ni kitu mzuri. Sasa tunatia bidii juu hakuna timu rahisi hapa nje, timu zote ni ngumu, but ni kujituma na kusaikiana grao ndo game ikuwe rahisi. Kwa mafans wetu juu hawajai tuangusha tangu tuanze games zetu, wao wanatupea support na wazidi kutupa support, hatutawaangusha.
Tutatia bidii na tuchukue hiyo ushindi, tuqualify twende World Cup.